Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati tumekutana kwenye taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na ile video ambayo siku ya jana iliweza kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha mwanadada Tanasha Donna Oketch akimfundisha mtoto wake jinsi ya kuswali. Sasa hapo kikweli ni pongezi kubwa sana. Watu wengi wameweza kumsifia, nadhani siku ya jana kapteni anaweza kuwasogezea, lakini Juma Lokole pia ameweza kusifia na akasema kwamba kiukweli alikuwa anaamini kwamba Zari the Boss Lady ndo mwanamke pekee ambaye anajua kulea mtoto, lakini sasa amekuja kugundua Tanasha ndo kiboko. Yani Juma Lokole mwanzoni alifikiria kwamba Zari basi ndo mwanamke pekee ambaye anajitahidi sana kwenye malezi, ni mwanamke ambaye anapambana kuweza kulea watoto wake katika misingi mizuri, ni misingi ya dini, lakini pia na vitu vizuri vizuri. Unajua Zari huwa anasifiwa sana kwamba anamfundisha Tiffah kupika mapema, anafundisha kufanya kazi za nyumbani, lakini sasa Juma Lokole amehama kabisa rasmi na ameamua kumsifia Tanasha Donna Oketch kwamba ndio mwanamke pekee ambaye anajua malezi ya watoto. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu tu Tanasha anatumia muda mwingi kumfundisha mambo ya dini. Alikuwa na swali kutumia tathbih. Kikweli hicho kitu kimemvutia sana Juma Lokole na watu wengi naona kwenye comments wamejifurahisha kweli kweli, wakisema kwamba hakika Tanasha Donna Oketch ni tofauti na jinsi ambavyo sisi tunakuwa tunamtazama. Yaani tukimtazama unaona kama ni mwanamke fulani hivi labda bisho, atakuwa na mambo mengi ya kijanja kijanja, lakini mwisho wa siku anakuwa anakumbuka pia mwanangu aweze kukua katika misingi ya dini. Hicho kitu kimevutia watu wengi na Juma Lokole rasmi amehama kutoka kwenye upande wa Zari the Boss Lady na kwamba Zari ndo mwanamke anajua kulea watoto, amehamia kwa Tanasha Donna Oketch. Anamkubali kweli kweli, na kuanzia leo unaambiwa yeye atakuwa ni team Tanasha Donna Oketch kwa sababu ya kitu ambacho ameweza kukifanya siku ya jana, kwamba kuna sometimes anakuwa anatumia muda wake kuweza kuhakikisha mtoto anajua dini, mtoto anamjua Mwenyezi Mungu ingali bado ni mdogo, kwamba ukikua sasa hata kama huendi madrasa, lakini kuna baadhi ya vitu tutakuwa nikufundishe hapa nyumbani, vitu vya kiroho, vitu ambavyo vinakuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Kwa Juma Lokole akaposti hiyo video, hebu tuangalie kwanza hapo. Alafu tuone pia alisema nini Juma Lokole hata baada ya video kuwa ameipost kwenye page yake ya Instagram.
Alhamdulillah, Alhamdulillah, Allahu Akbar, Alhamdulillah, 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 Alhamdulillah. Hey, whoa.
Okay, now it's like Subhanallah.
Subhanallah, Alhamdulillah, Subhanallah, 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 Subhanallah. Subhanallah, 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 Subhanallah.
And now you say Allahu Akbar.
Allah Alhamdulillah, Alhamdulillah, Allahu Akbar, Alhamdulillah, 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 Alhamdulillah. Hey, whoa.
Okay, now it's like Subhanallah.
Subhanallah, Alhamdulillah, Subhanallah, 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 Subhanallah. Subhanallah, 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 Subhanallah.
And now you say Allahu Akbar.
Allah.
Kavitoka kuangalia akaja kusema kwamba Tanasha, Tanasha nakupenda sana, Tanasha nakupenda sana.
Sasa wewe ndio unakuja, wewe ndio unajua kulea mtoto. Sasa wewe ndio unajua kulea mtoto. Leo nimekubali, leo nimekubali sana. Wewe ndio unajua kulea mtoto. Nasema da, nimefurahi sana kuona hii video, nimefurahia mno Tanasha Donna Oketch. Hakika wewe ndo unajua malezi ya mtoto. Hongera mno na Mungu akuongoze. Kwa manake kwa hii video tu Juma Lokole anakwambia huyu sasa ndo anajua kulea mtoto. Achana kina Zari bala kubeba manyama mtoto kumpeleka si wapi, nenda kusafisha nyumba. Kila mmoja ana aina yake ya kulea mtoto. Kwa hiyo Zari pia, kina Hamisa na wengine wote wana mfumo, wana utaratibu wao wa kulea watoto. Lakini Juma Lokole anampa big up sana Tanasha Donna Oketch kwa sababu mtoto anafundishwa mambo ya dini. Ndio maana Juma anakwambia Zari, Tanasha Donna Oketch, wewe ndo mwanamke pekee ambaye unajua kulea mtoto vizuri, na anampa pongezi, anampa kongole sana kwa kuweza kuonyesha ni jinsi gani anatamani mwanaye awe mkubwa kiroho na awe ni mtu ambaye ana hofu ya Mwenyezi Mungu. Bado Juma Lokole anasema kwamba Mungu ambariki sana huyu mwanamke. Mtoto anatakiwa awe kwenye makuzi ya imani ya kiroho na ya kumjua Mwenyezi Mungu ili aweze kukopi tabia ya usikivu, unyenyekevu na uelewa, heshima na kujitambua. Mafunzo ya kidini ni nzuri na ni muhimu sana kwa mtoto wa Kiislamu na wa Kikristo. Inapaswa wazazi tujitahidi kuwalea watoto wetu kwenye ulimwengu wa kiroho na kupunguza kujua mambo mengi udogoni. Na kupunguza kujua mambo mengi udogoni. Hata baadaye akikua, akija kuharibika atarudi kwenye lula yake, kwa sababu kuna imani alipandikizwa akiwa bado ni mtoto mdogo. Kwa hiyo Tanasha Donna Oketch, mimi kwa hilo nakupongeza sana, ni mwanamke wa kuigwa, umekuwa ni mwanamke wa mfano. Hakika Mungu akusimamie katika malezi ya mwanao. Unaona ni jinsi gani watu wamepokea kwa furaha, ni jinsi gani watu wamepokea kwa shangwe hiki kitendo cha Tanasha Donna Oketch kuweza kumfundisha mtoto wake kusoma maandiko matakatifu kwa kutumia tasbih akiwa mtoto ni mdogo kwelikweli. Unasema kwamba respect to you bro, nimeheshimu sana. Angalau umeheshimu dini zote na sio kusema ni bora kuliko hii, na kama wewe ni Muislamu bado umeheshimu pia na Wakristo, okay? Unasema kwamba true, mimi ni Muislamu but naheshimu sana imani za watu wengine. Mungu ana upendo na watu wote. Hatufanya dhambi gani atakupa tu pumzi kama wanavyopewa watu wengine, ila yeye ndo anajua yupi yupo sahihi na yupi hayupo sahihi, na ndo anayetoa hukumu na sio binadamu. Sisi tupo kwa ajili ya kuamlishana kutenda mema na sio kuanza kupakaziana yupi ni mwema na yupi sio mwema. Hicho kitu mimi najitahidi sana kukiepuka. Huyu anakuambia ni Muislamu lakini najitahidi sana kupenda dini zote. Wasema malezi mazuri sio wageni wanakuja, mtoto anaimba kwenye safari ya bichi, chula nyingi zisikose, huku Aisha kule Eva anatingisha makalio. Yaani kikweli hayo sio malezi, ila haya ambayo amefanya mwanadada Tanasha Donna Oketch ni kuonyesha ni jinsi gani anamtakia mema mtoto wake aweze kukua vizuri nawe na imani. Wasema kwamba safi sana, siku hizi kila mtoto anacheza ile staili ya mashetani Kilimanjaro. Lakini huyu mtoto anafundishwa maadili mazuri ya kidini. Tanasha Donna Oketch anaupiga mwingi kweli kweli. Wasema huko kwingine kina Filipo wanaimba nipo nyonyo nipo titi. Ongela sana Tanasha Donna Oketch. Wasema kwamba mashallah, tabarak Allah, yani azidi hata unazidi hata wale waliozaliwa na kwenye dini ya Kiislamu. Wewe umesilimu ukawa Muislamu, lakini unajua misingi na unamfundisha mwanao aweze kujua dini ya babake na dini pia ya mamake. Hongera sana Tanasha Donna Oketch, unaopiga mwingi sana. Kongole nyingi kwenda kwa Tanasha Donna Oketch kwa sababu umeupiga mwingi Kweli kweli. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui na maoni gani. Wewe comment yako hapo chini step nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel usisahau kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi.